Bwana Yesu asifiwe tena, watoto wa Mungu, katika siku nyingine iliyo nzuri kabisa, na mimi nikiendelea kumtukuza Mungu, uniamsha asubuhi kwa asubuhi nipate kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka, baada ya kujua tu kwamba mimi ni nani na kusudio langu hapa duniani ni kitu gani. Jana tuliangalia kwa neema ya pekee somo ambayo ilikuwa imezungumzia somo iliyopita, akili, kwamba kuna watu wameishi akili za watu na akili za mazingira, akili ambazo sio za kwake. Ameishi mazingira, hajaishi yeye. Ameishi, kuna wakati tumeishi watu, hatujaishi sisi. Sasa leo tunarudi kila siku tupambane kabisa, mtoto wa Mungu, kwa neema ya pekee na popote ulipo, ili uishi wewe. Ngoja niseme maneno haya machache kwenye mitandao. Jana nilisema neno hii. Angalia sana mambo yale ambayo unayasoma. Angalia sana yale mambo unayoangalia. Angalia sana mambo unayoyasikia, maana utaishi hayo. Kuna wakati umeishi maneno, kuna wakati umeishi unachoona, kuna wakati umeishi unachosoma. Ndio maana hata katika mitandao hii, angalia sana vitu vya kuangalia. Kuna mengine ndiyo, kuna mengine yanatufurahisha, kuna mengine yana kila kitu. Lakini mimi kwenye mtandao hii ninaingia kwa nguvu nyingi kwa kusudi maalum. Moja, jitambue kwamba wewe ni nani na uishi wewe. Siku moja nikiwa naongea na rafiki yangu moja, yes, alikuwa ni mtu mkubwa tu, nikamwambia kwamba unaishi madaraka au kuna kuishi cheo chako na kuna kuishi ulichoitiwa. Unaweza ukaishi, mfano, unaweza ukawa hata mbunge, sasa hivi tunaenda kwenye wakati wa uchaguzi, lakini ukajikuta wakati wote wa ubunge wako we uliishi tu ile cheo au kuishi ubunge ile ambao ilikuwa inashughulika na kazi ile ulioitiwa. Ngoja nikwambie, mimi napenda sana hata watu wanaoitwa, kuna wanasiasa hata ukimuona kabisa anaishi ile siasa yake kabisa, wito wake huo anaifanya, na kwa kweli mpaka anafanana nayo. Na hao ambao wanaishi wito wao, mimi nawaalika kwa mapema kabisa. Kuna maombi maalum hata nitaomba kwa ajili yenu ili mtumikie wananchi katika amani, mtumike kabisa, na katika kuwatumikia nyie mfanikiwe, amani wepo na mambo yaendelee, mambo yakae. Sinaona kuna wengine akishapata anaenda kuishi cheo. Ukiishi cheo utakaa huko juu, haujui watu wa huku chini. Lakini anayeishi watu anarudi anaishi wale watu, anaishi, anawaishi, anawaishi. Sijui kwa nini nimeanza na neno hiyo, lakini Mungu akubariki popote ambapo ulipo, mtoto wa Mungu, ili uishi wewe, usiishi watu. Ishi wewe, usiishi akili ya mazingira, usiishi popote. Na leo tutaenda kuangalia, na kabla ya kuendelea niendelee na salamu yangu, kazi na iendelee, kazi na iendelee. Kila moja mahali ulipo, pata power na kazi na iendelee. Kwa majina kama jina ambayo nilijitambulisha, mtumishi wa Mungu Amos Zakaria Nabii. Kwa kweli katika wakati huu mimi nikiwa katika mrengwa ule wa kwamba Mungu ni wa wote. Na kwa nini mimi nimesema Mungu ni wa wote? Na ndo maana mimi naongea na watu wote. Mungu ni wa wote. Na katika shamba hili la Bwana ambao ni kubwa kabisa, nikikwambia sema ambapo mimi ameniita, pamoja na unavyoniona nafanya makuruse, mahubiri sehemu mbalimbali pia, lakini kila ambacho nimegundua mimi nina wito nyingine maalum ambacho nimeona kumbe ukiishi wewe unaweza ukafanya kitu cha wewe, na hicho Mungu anakufanikisha nacho sana. Namna ambavyo kufika kuonana na kila mtu. Nakutana na wengine wagonjwa wako kwenye nyumba, siwezi nikampata kwa crusade, hawezi akamwendea huyo prophet aliye juu kabisa, lakini kuna wengine kupitia wito huu wa Mungu unakuta Mwingine amepata taarifa, mtumishi, tunashirikiana maombi, alikuwa amelala wezi, alikuwa amekata tamaa, ananyanyuka kutoka kwenye nyumba yake chini kabisa. Ndio maana mimi nimependa sana hata Mungu aniweke kwenye hii wito wake hivi hivi. Yawezekana huko juu nafika, niko na watu wa huko juu nafikia, lakini katika style ya kuwafikia na watu wa chini, maana Mungu ni wa wote. Mungu siungani na watu kupitia sijui mambo ya dini, sijui mambo ya nini. Mimi nikishaona mtu huyo ni mteja, huyo ni mtu wa Mungu, akijijua hatamjua Mungu. Ndio maana neno limesema katika kile kitabu cha Ayubu 21:22 kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyo kuijia. Kwamba mtu atakapojijua yeye ni nani, atakapomjua muumba wake, kujijua ndio itakapokupeleka kumjua muumba wako. Na unapomjua muumba wako kwa akili, unajua dunia hii, napozungumza hii neno akili, kuna kipindi tumesoma shuleni, sijui mitaala bado inaendelea, inamwambia mwanadamu kwamba yeye alikuwa ni nyani. Kwa kweli hii sura yako iliyo nzuri na akili yako hiyo yote, halafu unaambiwa eti ulikuwa nyani. Unajua Davis alivyosema hiyo neno, na yeye anakufa akiwa anasema kwamba alishangaa amesema neno na neno tumejifunza mashuleni na ukisema uliumbwa mtu na sijui sasa hivi wametoa option nyingine. Unaona akili ya wanadamu eti ilitengenezwa kwamba yeye ni nyani, naye akaishi kwamba, na anaandika maprofesa wako wanafunga wanatengeneza mitaala huko juu kwamba eti mtu ni nyani. Kataa na mimi nakataa kabisa, mimi sio nyani. Na kuna matendo unatendewa kwa sababu akili yako imetengenezwa hivyo, lakini kuna jinsi ambavyo ukijitambua hautakuwa hivyo ulivyo. Leo naomba tuangalie tena kwa neema ya Mungu kwa haraka haraka, dakika zetu ambazo tunatumia ni 15 inakuwa imeisha hapo. Nafuatilia. Usikae tu kwenye mtandao na mambo ya vichekesho kwa muda mfupi. Mtu anatembea tumbo imejaa hivi, eti hiyo tu imekufurahisha, unacheka nayo. Sikiliza nayo maneno ambayo yatakusaidia kabisa. Katika Samueli wa kwanza 16 tunakutana na mtu mmoja anayeitwa Yese. Yese ana vijana wengi tu 10. Lakini Yese, Samuel anatumwa na Mungu kwamba kwa kuwa Sauli ametenda matendo ambapo siwezi nikaendelea kumvumilia, nimemkataa Sauli. Sasa ninakutuma kwa Yese, huko nimejipatia mfalme. Lakini nenda, Samuel ana akili za kibinadamu. Ngoja nikwambie, ukitaka kujua ana akili za kibinadamu, Mungu anapomtuma, tuangalie Samueli wa kwanza 16 fungu la 7, tuanzie 7. Lakini Bwana akamwambia Samuel, usitazame sura ya mtu, uso wake, wala urefu wake, wala kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu anavyoangalia, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Mwanadamu anatazama sura ya nje. Watu wengi wametazama sura yako ya nje na wameshakupa majibu, lakini Bwana anatazama sura ya ndani. Ngoja nikwambie, wewe nje wamekufanyia mambo mabaya sana. Wewe nje unadharaulika. Wewe nje unaweza ukajidharau. Wewe nje unaweza ukajifikiria kwamba umeshindwa. Wewe nje unaweza ukajilinganisha na wanavyosema. Wewe nje unaweza ukaishi maneno ya watu, hata neno likakuvunja moyo. Daudi miongoni mwa watoto wa Yese, kijana mdogo, alikuwa yuko pale kipindi Samuel amefika, akaambiwa, Yese, ita vijana wako wote waje hapa, maana Bwana atajipatia mfalme hapa. Akaita wale vijana wakubwa kubwa. Sasa Samuel akiwa anaangalia anasema labda huyu, na Biblia imeandika hivyo, sitaki kusoma maana muda ni mdogo. Mungu anasema huyo nimemkataa, anasema labda huyu, huyo nimemkataa, labda huyu. Unaona, naye hata jui na ni nabii, lakini bado naye katika unabii wake haiondoi ubinadamu, bado anaangalia kama mwanadamu. Mpaka watoto 9 wote wanaisha, Mungu amekataa. Akauliza, kweli watoto wako wote wako hapa? Akasema amebakia kengine kadogo Kanachunga huko. Yaani hata katika mkutano huo wa kifamilia ambapo nabii amekuja, Daudi katika sura ya binadamu ya kuangaliwa hakuitwa. Lakini kwa sababu alikuwa anaishi kusudio la Mungu na Mungu alikuwa na kitu ndani yake, alimwambia Yeremia hivi, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa, nilikuweka kuwa mfalme, kuwa nabii wa mataifa. Ngoja nikwambie, hata kama wakujui, Mungu anakujua. Hawakumuita Daudi katika mkutano wa familia, lakini kwa kuwa alikuwa kwenye kusudio la Mungu alifatwa huko. Na hata Daudi muda mwingine hakujijua sana, yeye ndiye aliyeletwa akawekwa kuwa mfalme. Lakini ukitaka kujua, hata namalizia hiyo tu, sehemu zingine kesho siku nyingine nitaendelea tena. Daudi anaondoka, watu wanaenda kwenye vita huko, Goliath anawasumbua. Daudi huyu mdogo ndiye aliyeenda akamuua Goliath. Daudi huyu tena anamuua na vitu. Ngoja nikwambie, usiogope. Ufalme wa Mungu ambao unakuwa ndani ya mtu katika kusudio lake linatenda mambo makubwa katika maisha yako tofauti na mtazamo wa watu. Kuna vitu, yani ngoja nikwambie, kuna wakati usifikirie kwamba hawajanichagua, hawajanifanya nini, mimi niko sijui nimepelekwa huko chini huko, sijui mimi niko mbali, hawanijui. Usipambane. Ngoja nikwambie, anayekujua atakutambulisha tu. Hata kama wajidai wamekusahau, watakukumbuka. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu. Chochote unachofanya, ishi tu kusudio la Mungu. Ishi tu kusudio la Mungu. Na Mungu akubariki sana. Ninaposhiriki na watu maombi, nakuta wengine wamekata tamaa, namwambia ngoja nikwambie, hii ni ugonjwa inapita tu na utanyanyuka. Na kwa kweli naona Mungu anawanyanyua waliokata tamaa, wanaohangaika na mambo mbalimbali, lakini neema ya Mungu inawatendea amani. Usikate tamaa na kitu chochote. Nina visa vingi ambavyo nimeona Mungu amewatendea wale ambao kwa kweli walikuwa wajijui kabisa. Usikate tamaa maadamu wewe ni mtu. Mungu alikuumba kwa kusudi maalum. Hakuna aliyekuja tu from nowhere duniani hapa. Na popote ambapo hupo, tembea kama mtu ambaye anakusudio. Yaani usitembee umekonda sana, umechoka akili. Tembea na ujasiri. Amka tena na ujasiri. Ngoja nikwambie, ngoja nikutajie. Unaweza ukanipigia pia mimi nikaendelea kuomba na wewe kabisa. Ukiwa hapa Kenya tumia 0711 0711 793002. Ukiwa Bongo kwetu Tanzania ni utaweka ile alama ya kujumlisha, maana niko huko utanipata kawaida. 0681 86 7744. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki, usichoke. Na kwa namna hii ninaamini ukiwa ukaishi kusudio la Mungu, wewe ni nani, ukajijua kwamba hata kama wakujui na Mungu anakujua, hata kama uko chini na yeye anakuona, hata kunyanyua, usiogope. Naomba tunapoenda kuomba nikupe tu mwongozo huu. Ukiona vitu vinakusumbua, moyo iko juu sana, naomba fanya tu mfano mdogo tu. Shika kifua kama hivi, sema nafsi yangu tulia, nafsi yangu tulia, nafsi yangu tulia. Ukishasema hivyo, rudia kwa kusema Yesu nishindie, nafsi yangu itulie. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, muda huu naomba, lakini kuna mtoto wako nafsi inahangaika sana. Nafsi yake itulie kwa jina la Yesu. Mambo yamemkabili magumu, hawezi. Namwombea nguvu iingie katika maisha yake na apate kushinda. Biashara imechoka, madeni yamekuwa mengi. Baba, mfungulie njia apate ujasiri na aweze kuvuka. Wengine ni wanasiasa. Baba, wabariki sana, wamepewa majukumu makubwa ya kuhudumia watu, na waombea.
Neema yako iwe na kila mmoja, kuanzia daraja la chini hadi wa juu, maana kila mtu mwenye pumzi anahitaji neema yako. Kwa maneno haya, hata naye umwa maumivu makali ya mwili, anaposhika hapo panapouma na anatamka Yesu nishindie, Yesu nishindie, maumivu yaishe, na mimi namuombea maumivu hayo yapotee mara moja na amani mrudie. Kwa uweza wako, katika pendo lako, aliyechoka Baba mpe amani. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana.